Asante sana kwa majina ni Francis Njoroge Njogu ama Njosh, na mimi ndio Chief Officer wa Youth Sports na Talent, na leo hii nimefurahi sana kukuja hapa kukutana na FKF. Tumekutana ili tuweze kudistribute hizi mpira across all the sub counties, na tunafurahi sana kwa sababu FKF wamejitokeza na pia wako na network mzuri na structure mzuri sana ya mpira. Wako na structure from county to sub county then to the ward level. Na leo hii tunashukuru mpira mnaziona ziko hapa na zitapelekwa kwa kila kiwanja ambayo itachezewa Governors Cup. Na kila kiwanja itakuwa na mipira miwili miwili ya kuhakikisha wachezaji hawajakuja na mpira. Unajua wakati tulikuwa tunazunguka round, wachezaji walikuwa wanauliza tutakuja na mipira yetu ama gavana atanunua mipira tuchezee. Sasa nataka kuambia leo, mnaona gavana amenunua mipira ya ile ambayo itachezewa Governors Cup na hakuna mchezaji atanunua mpira. Pia gavana atalipa marefa wote ambao watachezesha Governors Cup. Kwa hivyo wachezaji hakuna kitu watalipa. Wakati tulikuwa tunaenda round, tulikuwa na issue yenye tuko tumeiona, kulikuwa na issue ya grannies na tukasema watakuwa grannies ndio qualify kuitwa granny ama team ndio qualify kuitwa team ya grannies itakuwa 50 years and above. But tukaangalia wakati tulikuwa tunapanga tournament, tulikuwa tumesema itakuwa ya male na female, hatukukisia itakuwa na grannies. So leo hii tumekuja kuambia grannies pia watakuwa na zawadi yao ya 400,000 kando na ile ya ladies wale wengine ambao watashinda Governors Cup. Kwa hivyo ladies watakuwa na 1 million, grannies watakuwa na 400,000. Na kwa sababu walisema hao wanacheza kwa sababu ya ku keep fit, walisema hiyo zawadi yao igawanyishiwe kwa wote. Kwa hivyo grannies wote wa kaunti mzima tutawaita ili tuweze kuwapea zawadi yao ya 400,000. Kuna uniform pia ambazo pia tutapeana, I think from ward level tutapanga, but kwa saizi leo tumesema tu distribute mipira na teams zimehakikisha ziko tayari, na pia fixtures ambazo ya zile teams ambazo zitacheza iko kwa website ya FKF ambayo ni www.fkf.co fkfleagues.co.ke. Ukiingia pale utaona timu yako inacheza na gani, na baada ya kucheza matokeo pia inapostiwa hapo na ni real time. Kwa hivyo mechi ikiisha, tunajua hii team imenyorosha ingine bao 2-0, tutaona pale matokeo, na hapo ndio tutajua timu gani imeproceed to the sub county level, to the county level. But governor alisema kwa ward level lazima ile timu ambayo imeshinda ipate kitu kidogo ya kupanguza machozi, na timu ya kwanza itapata shilingi 20,000. Timu ya pili kwa ward level itapata shilingi 10,000. Timu ya tatu itapata shilingi 8,000 na timu ya nne itapata shilingi 5,000. Pamoja na hiyo kutakuwa zawadi zingine mbalimbali, kutakuwa zawadi kama tents, kutakuwa pia viti ambazo zitapatiwa kwa teams ambazo labda baadaye wanaweza kuwa wanakomboesha wanapata pesa. Sababu alisema anataka kufanya real empowerment kwa teams zetu, kwa mama wetu na kwa vijana wetu. Kutoka pale kutakuwa mshindi pia wa sub county level. Sub county level mshindi wa kwanza atapata shilingi 35,000. Mshindi wa pili atapata shilingi 20,000 na mshindi wa tatu atapata shilingi 15,000. Mshindi wa nne pia atatoka bure, atapata shilingi 10,000. Mkipiga hesabu kwa ward level, ukiongeza pesa ya ward level ni pesa mingi sana. Ukipiga na ward 55 ni pesa mingi sana, ni mamilioni ya pesa. Kwa hivyo kwa ward level hiyo ni mamilioni ya pesa, kwa sub county level pia ukipiga hiyo ni mamilioni ya pesa. Kwa hivyo si governor amefanya kazi? Kwa hivyo mbali na ile milioni 1 ya ladies na men, kuna zawadi zingine za mamilioni kwa sub county na kwa ward level. So kwa hivyo wale watu walikuwa nasema ati tunagoja kuona hii tournament, hiyo milioni 1 ni kidogo, yangeongeza.
Tunauliza yao iko wapi? Gavana amepeana yake, yenyu iko wapi? Simulete yenyu ndio tucompare. Na hii tournament mnajua haijawahi faulu. Imejaribiwa na serikali ya kwanza, haikufaulu. Ya pili haikufaulu. Kwanza ya pili ilikuwa mbaya kwa sababu mshindi alipatiwa shilingi 30,000 kaunti mzima. Hapa governor anapeana kwa sub county peke yake 35,000 number 1. Na hiyo unasikia ilikuwa na number 1, hata ilikuwa na 2 na 3 na 4. So ukiangalia tournament yote mshindi anapewa 30,000, si mnaona ni pesa kidogo sana? Lakini governor amesema anataka kuempower, mbali na zawadi aempower, na pia tuweze kurealize talents pale kwa ground. Tuchukue wale vijana wazuri pale chini wenye wanajua kucheza mpira na wenye wako na talanta ili wachezee. Kuna timu ya county yenye huwa inaenda kurepresent county inaitwa Kisa. Tutachukua from every sub county, tutachukua wachezaji wawili wawili kwa ladies na wawili wawili kwa men. Kwa hivyo in total per sub county tutachukua wachezaji wangapi? Wanne. Sio bado ni kukuza talanta? So wakienda pale kucheza na kaunti zingine, pia hapo tunawapea exposure na talanta zao zinaonekana Kenya mzima, nao pia wanapata wale scouts ambao pia watawachukua na wachezee vilabu mbalimbali hapa Kenya, na si Kenya peke yake, hata nje ya Kenya. Unajua kuna wachezaji wako hapa ni wa Kenya lakini wanachezea Tanzania, wengine wanachezea Uganda, wengine wanachezea Rwanda kwa vilabu zao za hiyo nchi. So mimi nawashukuru sana, na tuseme hii tournament isiingizwe siasa. So tuendelee hivyo, tushikilie hii tournament, na kesho ndio tunaanza. Ningeomba watu wote, kwa sababu itakuwa kwa kila ward na kutakuwa viwanja zile za local fields, tuhakikishe tumeenda pale tu support tournament na pia tuhakikishe tumekuza talanta. Asanteni sana.
Okay, majina ni Francis Oliele, mimi ni mwenyekiti ama chairman wa Football Kenya Federation Nakuru County, na leo tuko hapa pamoja na ofisi ya Sports Department ya Nakuru County pamoja na viongozi wa FKF kule sub county level mashinani. Tuko hapa kuconfirmia public kwamba ama wananchi wa Nakuru County kwamba tournament ya Governors Cup Nakuru County ya kwanza kabisa inaanza kesho kama vile ilivyoahidiwa. Nachukua hii fursa kwa niaba ya Football Kenya Federation kushukuru sana gavana wetu wa Nakuru County Madam Susan Kihika kwa kutimiza ahadi yake. Alituambia amepanga tournament na sasa sisi tunaona iko tayari. Hii tournament imeaffiliate kwa Football Kenya Federation na itaendeshwa na Football Kenya Federation ambao ndio professionals ama specialist wa football katika nchi ya Kenya. Kwa hivyo tunataka kuhakikishia timu zote kwamba mpira utakuwa wa haki kwa kila mtu. Tutahakikisha kila kitu kinafanywa kwa utendaji wa haki. Hakuna timu itaharamiwa, kila mtu akuja acheze mpira. Sheria za mpira zitatumika na sisi tuko pale kuhakikisha kila kitu kwa haki. Tunataka pia tuhakikishie ofisi ya governor kwamba tournament hii itaenda na itakuwa hadi tupate mshindi, na tutahakikisha kwamba kila kijana amecheza. Hii tournament iko na teams zaidi ya 1200 ambazo zimeregister, na hiyo ni kumaanisha youths wengi sana watakuwa wako active, wanacheza mpira kila weekend. Inasaidia sana kuweka vijana kwa sports na wakose kuingilia mambo mabaya. Kwa hivyo tunashukuru sana. Hii ni boost kubwa sana gavana amepeana kwa industry ya football. Ni jambo ambalo halijawahi onekana, na sisi ni wakazi wa Nakuru na kuzaliwa hapa Nakuru na kuishi, na tujaona jambo kama hili. So asante sana Madam Governor. Jambo lingine ningependa kushukuru sana governor kwa kuconfirm kupitia kwa ofisi ya sports na chini ya CEO wetu wa Mr. Njosh kwamba sasa it's very clear kwamba sisi kwa football huwa hatuendi kucheza kitu kama tujajua mshindi anapata nini. It's very clear kwamba kuanzia juu hadi chini, na ni ushukuru kwa sababu for the first time washindi wa ward level wameconfirmiwa kwamba watapata zawadi, washindi wa sub county watapata zawadi. Hii ni boost kubwa sana na tunashukuru sana kwa sababu kama mtu anapata zawadi kuanzia chini kwenda juu itakuwa ni morale, ni kuboost morale ya players. Tunaomba tu kwamba mashabiki wote waweze kujitokeza na waweke amani, kwa sababu football inaleta kabila zote pamoja. Nakuru County ni county ambayo iko na kabila zote. Tuna call upon all stakeholders wafanye mambo hii kwa amani. Kila mchezo uchezwe kwa amani. Ule mshindi ambaye ata progress ashinde kwa amani. Ule ambaye pia hatakuwa na bahati, labda alikuwa na bad day in office, akubali matokeo kwa amani na tuendelee na tournament vizuri. Labda kwa sababu ya muda, ningependa pia kusema we are happy that this is the first big tournament ambayo pia iko na scouting element, kwamba players watakuwa scouted from ward level. Tumesema at ward level teams zitatusaidia kufanya scouting Tulipoenda kwa public participation tuli explain hii kitu vizuri, na kufika kwa sub county level tutaleta scouts wale trained professionals, na pia kwa national level tutaleta scouts, national team play, coaches, Premier League coaches wakuja wafanye scouting na wapate vijana wetu. I want to assure the county government that with the help of Football Kenya Federation, national office and all technical departments will make sure that this tournament imepata wachezaji katika level ya juu na hata wengine wakaenda nje. Kwa hivyo ni jambo zuri sana gavana ametufanyia, sisi tunashukuru kwa niaba ya Football Kenya Federation.